Kinyozi tu anapenda. Kinyozi tu anapenda. Akija pale. Aje mimi kinyozi anyoa nyumbani sasa. Kinyozi mambo halisi. Hapa nataka
Ni namna ambavyo kikosi cha Simba Sports Club ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kikiendelea na mazoezi kuelekea mchezo wa kesho wa Mzizima Derby dhidi ya Azam FC. Fulu kikosi kama unavyokiona hiki hapa. Mchezo wa kesho ni mchezo wa NBC Premier League, ligi kuu soka Tanzania bara. Fulu kikosi kama unavyoona, nyota wa Simba Sports Club wakiongozwa na makocha kwa maana ya benchi la ufundi kiujumla wako hapa tayari kwa warm up hiyo. Kama tunavyoona tukiangazia mchezaji mmoja mmoja ambao wapo katika kikosi hiki siku ya leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa, tunamuona kwa mbali kabisa Shabalala, captain akiongoza kikosi hicho, lakini pia Che Malone, huyu ni ukuta wa Yeriko, beki tunaweza kusema hivyo, beki kisiki yuko pale, lakini pia tunamuona Ateba, striker maana kabisa huyo Hamza, naye beki wa maana kabisa, lakini kama ifuatavyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya Benjamin Mkapa. Dimba hili baada ya muda mrefu kuendelea kufanyiwa marekebisho, Simba Sports Club wanakuja kuonja pichi hii siku ya leo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC, tunaita Mzizima Derby. Kama unavyoona tukiangazia rekodi za Simba Sports Club, michezo mitano ya mwisho Simba Sports Club ameweza kusuluhu mchezo mmoja na kushinda michezo yote. Lakini pia tukienda upande wa Azam FC ambapo mchezo wa mwisho aliweza kutoa sare, lakini pia Simba ambao mchezo wa mwisho alikuwa akikipiga pale Ruangwa alishinda. Hivyo kesho wanakwenda kukutana. Tunaangazia nini zaidi, mchezo utakuwa namna gani vipi? Lakini pia tukiangalia nyota haswa haswa kuchungwa katika mchezo wa kesho, kutokana na rekodi walizokuwa nazo, tunamuona Jean Charles Ahoua akiwa amehusika katika mabao 10, lakini pia Ateba naye akiwa amehusika katika mabao 10. Lakini tukienda upande wa Azam FC, Faisal Salum naye akiwa amehusika kwa mabao 13. Hao ni nyota ambao kesho wanatakiwa kuchungwa sana kulingana na rekodi zao ambazo wako nazo. Faisal Salum ndani ya kikosi cha Azam FC naye anaonyesha kwamba yupo kwa rekodi ambazo zinaonyesha haziongopi. Mchezaji anaongozwa kwa rekodi, mchezaji anatazamwa kwa rekodi. Simba Sports Club wachezaji nimekuangazia kuchungwa ni hao wawili haswa kutokana na rekodi zao. Lakini pia Simba Sports Club baadhi ya wachezaji wameonekana kufanya vizuri zaidi, akiwepo Ladack Chasambi ambaye naye akiendelea kuhusika kwenye asisti mpaka sasa zilizopungua asisti 4 mpaka sasa na kuhusika kwenye goli. Mchezo wa pale KMC ambapo walicheza wakiwa nyumbani hawa Simba Sports Club, Ladack Chasambi aliibua mashabiki kutokana na sintofahamu ambazo zilikuwa zimejitokeza nyuma, hivyo anaendelea kufanya vizuri kama unavyoona. Hizo ni rekodi fupi tu ambazo ni mtazamaji unatakiwa kuzitazama kuelekea mchezo huo wa kesho. Mchezo wa namna gani vipi? Tunatazama Mzizima Derby, sio mchezo wa kubezwa. Tuliangalia mchezo ambao ulipigwa pale Zanzibar, ilikuwa Simba dhidi ya Azam FC. Azam FC ilipigwa mabao Matatu na kurudi katika ardhi hii ya Dar es Salaam akiwa amepoteza mchezo huo. Nini haswa mchezo wa kesho? Azam FC wamejipanga, Simba nao wanaisaka alama tatu hizi ili ziendelee kuwaweka salama salmini. Tukitazama msimamo wa NBC Premier League, namba 1 imekuwa ya moto mno, si kwa mtani Young Africans wala kwa Simba Sports Club. Simba Sports Club anatakiwa kwenda kushinda mchezo wa kesho ili aendelee kujihakikishia kwenye alama nzuri zaidi katika msimamo wa NBC Premier League. Lakini pia mtazamaji, share kukuletea katika ukurasa wetu wa YouTube Bwigane TV ni kuletea habari kuhusiana na Kaji. Kaji mwenyewe ndo huyu hapa kama unavyomuona, anahakikisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinabakia kuwa salama kabisa, na huyo ndiye ambaye anafanya kocha Fadlu Davids aendelee kufanya vizuri. Wengi wanajiuliza kocha Fadlu Davids kuna wakati anafanya hesabu, nini haswa kimempelekea afanye hesabu zile? Basi huyo ndiye Kaji ambaye anaonyesha umaarufu wake, lakini pia umaridadi wake, anatumia professional yake ya hali ya juu kabisa, kama unavyomuona ni kutokea kule South Africa. Karibu sana, usisahau kusubscribe, comment na kulike. Lakini pia kikosi hiki kinaongozwa na kocha Fadlu Davids. Kwa mbali kabisa tunamuona akiwa ametulia, huku wachezaji wakiendelea na kufanya mazoezi ya kupasha mwili kabla ya kuelekea mazoezi ya ndani kabisa ya mchezo. Fadlu Davids ametulia kabisa pale, ana rekodi nzuri si mbaya katika NBC Premier League. Kati ya makocha ambao wako bora msimu huu, unaweza kusema mwezi huu, basi ni kocha Fadlu Davids. Yuko pale naye akiwa anaendelea kupiga tathmini zake, nini haswa aanze nazo, mbinu gani aanze nazo katika mazoezi haya ya leo kuelekea mchezo huo wa kesho.
Ambapo zamani watu wanaingia ingia bure tu. Sasa hivi nasema wanaingia kabisa getini.
Mimi wewe hata kutaja kwa mimi.
Una kiingilio ba?
Mtazamaji wa Bwigane TV, hivi sasa unavyoona hapo uwanjani ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam.
Ana balance. Kwa sababu nani mpenga ana balance.
Mimi.